Ni jina pekee la Yesu linatupatia msaada. Ni jina pekee la Yesu linafukuza mapepo. Ni jina pekee la Yesu linatutia huru. Asubuhi ya leo, acha jina la Yesu litufungue. Asubuhi ya leo, acha msaada wetu katoka katika jina la Yesu. Hakuna popote ambapo tunaweza pata msaada, hakuna popote pale tunaweza pata majibu, lakini jina la Yesu ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uwezo, jina ambalo linafungua njia, jina ambalo linabadilisha maneno. Sema amen. Sema amen. Biblia yangu inasema naanza kwa wale wanijua kwa majina, naitwa Itembya Boniface. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Methali, wanyofu wanakaa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wanakaa katika nchi, na hii nchi ni ya mateso, na hii nchi ni ya machozi, na hii nchi ni ya matatizo mengi, na hii nchi ni ya ukame, na hii nchi ni ya kukosa. Lakini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12 Biblia inasema Bwana atakufunulia siri ya mbinguni, na katika hiyo siri Bwana atatoa mvua katika nchi kwa wakati wake. Nchi ambayo ilikuwa na mateso, Bwana ataachilia mvua. Nchi ambayo ilikuwa ya kulia, Bwana ataachilia mvua. Nchi ambayo ilikuwa ya mateso, Bwana ataachilia mvua. Na mvua ikinyesha katika nchi, matatizo inaisha. Na mvua ikinyesha katika nchi, tutaimba kwa shangwe na furaha, kwa maana Bwana anakwenda nyesha mvua. Bwana anakwenda nyesha mvua. Bwana anakwenda kunyesha mvua juu ya matatizo yako, juu ya problemu yako, juu ya magonjwa yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea, acha nikwambie kitu. Nimepata confirmation jana, wacha nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu jirani yako hivi. Angalia jirani yako, mwambie tu hivi, maombi, mwambie, mweleze maombi ya siku 14.
Maombi ya siku 14.
Bwana anakwenda kuacha ushuhuda.
Bwana anaenda kuacha ushuhuda.
Amen.
Amen.
So jana wakati tulikuwa tukiomba, nilikuwa tunakaa hapo hivyo nasimama kwenye madhabahu, nikaona kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa confirmation ya maombi. Nikaona kiumbe kina vichwa mbili, na hii vichwa mbili ni ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, asini shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mbinguni kuna viumbe hivyo, ukionana na mtu ana jicho moja hapa na jicho moja huku, si utakimbia, utasema ni shetani ama aje? Utasema ni shetani? Biblia inasema hivi,
Kwenye kiti cha enzi kuna wenye uhai wane, na hao wenye uhai wane wana macho hapa mbele na nyuma, na kila mmoja ana mabawa sita. Mbele za Mungu wanatingiza tu mabawa zao. Sio kila kitu ndio shetani.
Kwa hiyo viumbe vinne, hii kichwa moja ya ngambo ya huku, nikaona kulikuwa bendera ya red, bendera nyekundu. Unajua kuna mambo mengine ukiona upepo mtu anajiuliza. Nikafungua kwa macho hivi, nikasema Mungu si unitoe kwa hii maono hii. Nikafunga tena macho, nikarudia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ghafla nikaona kuna mtu anakuja anatoa bendera nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo drapo ya rouge anaitoa, akatia drapo ya blue.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia ni confirmation ya kwamba
Kila yoyote ambaye atakuwa katika maombi, Bwana anakwenda kuachilia amani. Bendera ya amani inatembea, bendera ya amani inatembea, bendera ya ushindi inatembea juu ya maisha yako. Kulia utalia, kulia utalia. Bwana anapeperusha bendera, Bwana anapeperusha bendera, na hii bendera ni bendera ya amani. Bendera inapeperuka, bendera inapeperuka, bendera inapeperuka, bendera inapeperuka
in Jesus mighty name. Na nikwambie, usikamate kila kitu mchezo hapa. Amen. Bendera ishapeperuka, mwenye atakuwa na maono na ataona, ataenda nayo bendera ikipeperuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema ushuhuda itatembea ndani ya watoto wa Mungu. Ushuhuda itatembea ndani ya watoto wa Mungu. Upende usipende, usituambie ukae kimya, sisi tutaona kwa macho.
Si tunaona Mama Elizabeth, si unamjua bibi? Wakati akibomoa duka yake anapanua, hata kama tuambie tutasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tukiona mchungaji wetu anatembeza pikipiki mpya, tutasemaje?
Tutasemaje? Bendera ilipeperuka.
Wacha niingie katika somo. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika mbingu zilizo wazi. Unajua somo ya mkutano wetu, usikose. Unajua somo na andiko. Nikiuliza mtu hapa andiko, siko huko, acha niendelee. Siko mwalimu, niko mhubiri. Kutembea katika mbingu zilizo wazi. Tunashukuru sana watumishi ambao wameanza na tunaamini wametubariki na sisi tunaendelea. Chini hapo ukisoma hii Kumbukumbu la Torati, tayarisha kwanza 28:3 tu hapo, utasoma baadaye.
Mbingu zikiwa wazi ndani ya maisha yetu, kuna mibaraka ambazo zinafuatana nasi.
Ambia jirani yako, mbingu zikikuwa wazi katika maisha yetu, kuna baraka ambazo zinafuatana nasi. Soma hapo 28:3.
Tunasoma Biblia Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3, tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Amen.
Amen.
Ni hapo tu.
Biblia inasema ya kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Mbingu ikiwa wazi, tunaishi baraka. Popote utakuwa hapo, vyote ambavyo vitakufuata itakuwa ni baraka. Kazi ambayo utafanya itabarikiwa, biashara ambayo utafanya itabarikiwa, chochote ambacho utafanya vitabarikiwa,
kwa sababu mbingu iko wazi. Tunaenda tunaangalia tu hapa mbingu zikikuwa, tunaangalia baraka za Mungu. Nataka tu nigusie tu mtu mmoja, tuone hizo baraka zimemwangukia haji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na tukiongelea baraka ambayo tunaongelea hapa, si baraka za rohoni, ni baraka ambazo zinaonekana, baraka ambazo zinaachilia pesa, baraka ambazo zinaachilia uzazi, baraka ambazo inafungua voyage, baraka ambayo inafungua amani. Hizo ndizo baraka ambazo tunaongelea mahali hapa, baraka ambazo inatupatia ushindi mbele ya watetezi wetu.
Hebu tusome. Tutasoma tu hapo verse 2 na tutaendelea. Mwanzo tunataka soma habari ya mtu mmoja, ya Abraham. Mwanzo 12:2, Biblia inasema haji. Oh my God.
Mwanzo sura 12 mstari wa 2, Biblia inasema hivi:
Soma tu pole pole baba.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nami nitakufanya wewe Abraham kuwa taifa kubwa na kukubariki.
na kukubariki
Sorry kwanza hapo. Hii taifa ambayo nitaifanya kuwa kubwa nitaibariki. Hebu twende. Endelea.
na kulikuza jina lako nawe uwe baraka.
Na kulikuza jina, ili jina ambalo litalikuza litakuwa baraka. Ishia hapo. Soma Nehemia 9:7, Biblia inasemaje?
Nehemia 9:7, Biblia inasema hivi: wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahim.
Yes. Uri wa Kaldayo na kumupa jina la Ibrahimu. Biblia inasema hivi, wewe ndiye Bwana ulitoa Abraham katika nchi ya Uri ya Wakaldayo na ukambadilisha jina akawa Ibrahim. Sema amen.
Amen.
Tunaishia hapo.
Amen.
Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Abraham, mimi Bwana nitakufanya kuwa taifa kuu, na ili taifa nitalibariki, na mimi nitalikuza jina lako, ili jina ambalo nitalikuza utaitwa baraka. Mbingu ikikuwa wazi, mtoto wa Mungu, kizazi chako kinabarikiwa. Mbingu ikikuwa wazi, watoto wako wamebarikiwa. Mbingu ikikuwa wazi, watoto wako wana afya. Mbingu ikikuwa wazi, watoto wako wako smart. Sema smart. Hakuna mtoto ambaye atakuwa rofa katika maombi. Hakuna mtoto ambaye atakuwa kiwete. Hakuna mtoto ambaye atalia. Vizazi vyetu vyote vitabarikiwa na Bwana, na hii baraka itaachilia afya njema, na hii baraka itaachilia watoto watametameta, kwa maana uzao wetu umebarikiwa. Sema uzao wangu umebarikiwa. Sema uzao wangu umebarikiwa. Sema uzao wangu umebarikiwa, na mbingu ya tumbo yangu iko wazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza ona mtoto wako, usimwone ni kashindwa shindwa, umuone ni mshindi. Ukianza ona mtoto wako, umuone ni gavana. Ukianza na mtoto wako, umuone ni lawyer. Ukianza na mtoto wako, umuone ni daktari. Ukianza na mtoto wako, umuone ni minister. Kwa maana Bwana anasema uzazi wako nitaibariki, uzazi wako nitaibariki, nitabariki tumbo yako. Hiyo tumbo ambayo inafungwa, mimi Mungu nitaibariki, na hiyo tumbo itajifungua. Leo hii baraka za Bwana zitagusa tumbo yako, baraka za Bwana zitagusa familia yako, baraka za Bwana. Hizi baraka ambazo mbingu iko wazi, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu watakuwa salama. Sema watoto wangu, sema tu watoto wangu watakuwa salama. Nasema hivi, hii tumbo usirudilie, hii tumbo itake isitake, Mungu atabariki kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu kunena na kuamini. Mbingu ikikuwa wazi, kuna baraka za Bwana. Amen. Bwana akamwambia, nitakufanya jina lako likuwe kuu na wewe utaitwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Ibrahim na baba yake Tera walikuwa wakiishi katika nchi ya Uri wa Kaldayo, Na inasemekana ya kwamba katika nchi watu walikuwa wakiabudu masanamu. Ilibidi Bwana atoe hiyo jina ambaye Abrahamu alikuwa nayo na Mungu akaibadilisha. Ili Bwana afanye hatima yako iwe juu, Bwana atabadilisha majina ya ukoo, majina ambayo inakufunga, majina ambayo ina thamani kwako. Bwana atakwenda kuibadilisha ili kwamba uite baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Afrika tunapanga majina watoto kulingana na hali. Kwa Sudanese mtoto akizaliwa wakati wa mvua wanapanga mwanamke wanampanga Nyandeng na mwingine wanampanga Teng. Mwanaume akizaliwa, Wanweri akizaliwa, mwanamke akizaliwa wakati wa shida wanampanga shida tena gani? Nyandu. Amezaliwa wakati wa shida.
Na kwa Kongo mtu akizaliwa, mama alikuwa na chuki na wengine, anaupanga dacha kucha kupewa. Amen. Hii majina imenenwa kwenye madhabahu si mazuri. Sasa hii jina itakuwa na kufungia baraka. Ndio maana huyo dacha kuu wakati ya kuoleka kulikuwa mwanaume ambaye amekuja mzuri, anamkataa kwa sababu hiyo jina haipendi aishi kwa bunyumba mwa mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Leo utaenda badilisha huu majina ambayo tunafunga baraka yako. Acha ibaki kwa manifest. Niko na dada yangu anaishi Goma. Alikuwa jina yake Furaha, tabadilisha jina Furaha. Amen. Si asema jina zote ni mbaya. Sasa anaitwa Florence. Ah. Watu wanaanza piga simu kaka yake ya Florence. Sasa Florence ni nani? Mimi na dada yangu ni Florence. Sasa mimi nikimwambia watu watamuita Florence. Nikamwambia ndio mpaka sasa hii jina sijawahi ona.
Akaniambia kefu hii nimebadilisha hii jina, naanza ona mlango wa kanisa.
Unajua dada yangu ni mrembo sana. Lakini sijui kama yuko na watoto wangapi kana baba wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nani aliwahi ona mtu anaitwa jina ya Tabu Kongo Burundi? Tabu. Fanya tu hivi. Huyo Tabu yuko na maisha mazuri. Mateso. Mateso iko na maisha mazuri. Machozi iko na maisha mazuri. Bilombele iko na majina mazuri. Bya Mungu iko na majina mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bilombele maana yake ni wabondo nyambi. Bilombele maana yake ni wabembe. Bilombele maana yake ni benye kwa mbele. Bana kwanga mbele. Bale Babilombele bana kwanga mbele mbele. Mimi na Bilombele Uvira maisha yake ni ya kuteseka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mchana wa leo Bwana atakwenda kubadilisha zile majina, zile majina za ukoo. Mbingu iko wazi. Bwana anasema atalikuza jina lako na wewe utaitwa baraka. Sema mimi ni baraka. Sema mimi ni baraka.
Unajua ilifikaka wakati mateso ikakuwa mingi sana kwa familia yetu. Niko na binamu yangu mmoja ambaye amenipatia niingie katika wokovu. Mimi nilikuwa Mkatoliki. Akaenda mpaka Mwenga kuko huko, akaenda tafuta maana ya Itembya. Amen. Tukasema maana ya kigomba tutaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nzuri tukapata Itembya maana yake bidii, courage. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ujue jina yako kwenye imetoka. Usibebe lujina ambalo linaleta matatizo juu ya maisha yako.
Acha hiyo jina iko kwa manifest. Ambia watu mimi tena siitwi hivi. Utaona Mungu atabariki. Mungu akaambia Abraham, alikuwa anaitwa Abraham.
Hii jina alipanga kwa nchi ya Uru ya Wakaldayo ambao alikuwa anaabudu sanamu.
Hii jina ilikuwa na impact na masanamu. Kuna majina iko na impact na mapepo, kuna majina iko na impact na ukoo, kuna majina iko na impact na wafumu. Siku ya leo mbingu ziko wazi, Bwana ataachilia baraka, na hiyo baraka itaachilia ushindi ndani ya maisha yako. Utafunguliwa, utafunguliwa na utaitwa baraka.
Sema my name is blessing. Sema jina langu ni baraka. Kuna mwingine kwa hapa tena tunaona sema mimi tu ndio. Unaona impact? Unaona sababu ya jina? Jina ikikuwa mbaya inaweza kufuata uonekana tu wa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu nashindwaka. Hiyo nashindwaka inatoka wapi? Inatoka kwa jina.
Boniface. Boni ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Boni ni kitu kizuri. Hata sina, ninaamini Bwana ataleta mazuri.
Sasa wewe jina lako Bilombele, wa mbele. Ukipata mateso utaenda mbele wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akaambia Abrahamu, jina lako litaliweka kuu na litalifanya kuwa baraka. Acha wende mbele, acha wende mbele. Wewe ambaye Mungu anakuita baraka, acha wende mbele. Mungu afungue milango, Mungu afungue milango, Mungu akaachilie baraka. Baba, Baba kafungue.
Biblia inasema siko huko, Mungu akambadilisha Abrahamu akampanga Ibrahim. Mungu alibadilisha watu majina kwenye Biblia. Yakobo akaitwa Israeli, Saulo akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu akikubadilisha, jambo la kwanza ni kwamba yale mapepo, yale nguvu ya madhabahu ya giza ambayo ilikuwa inakufuata, ukibadilishwa hata ikuje haitakuweza, kwa maana tayari umebadilishwa jina. Hautakuwa tena kaombaomba, hautakuwa tena wakulia, hautakuwa tena nyuma migongo ya watu. Bwana atalikuza jina lako, Bwana atalikuza jina lako, Bwana atalikuza jina lako leo hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Bwana. Mbingu ikikuwa wazi, Bwana anaachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho kimetokea katika maisha ya Ibrahimu. Tuko nasoma hapa Ibrahimu. Sitasoma, nisome nisisome? Soma Mwanzo 14:17, acha tusome. Inasema aje? Oh my God, oh my God. Kitu cha kwanza kinatokea mtu akiishi chini ya mbingu zilio wazi, kuna kitu baraka inaleta. Hebu tuende Mwanzo, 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 Genesis 14. Oh my God.
Mwanzo 14:17, Biblia inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga
Yes, Abraham.
Aliporudi kutoka kumpiga nani?
Ha?
Kedorlaoma,
Kedorlaoma, ama sio hivyo?
ndiyo, na wale wafalme waliokuwa pamoja naye,
Na wale wafalme walipokuwa pamoja naye,
mfalme wa Sodoma
mfalme wa Sodoma
akatoka amulaki katika
akatoka mulaki.
Ishi hapo.
la Sheri.
Utajisomea Mwanzo 14 naye. Kitu cha kwanza ambao baraka mbingu kiko wazi. Hii baraka inaachilia ushindi mbele ya maadui. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen. Bible inasema ya kwamba Abrahamu alikuwa anaishi na Lutu, na wakati walitengana na huyu Lutu, Bible inasema siku moja akapata ujumbe.
Wacha nipande kidogo, wacha nipande kidogo.
Falme ya Sodoma, huku Sodoma ndipo ambapo Lutu alikuwa anaishi. Katika hii falme, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakiishi katika utumwa juu ya mfalme ambaye anaitwa Kedorlaoma.
Hii jina ni moto. Sijui kama nilisoma bien. Bwana Yesu asifiwe.
Falme ya Sodoma na Gomora waliishi miaka 12 ya utumwa juu ya huyu mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi shida kukaa na wewe, haijalishi matatizo kukaa na wewe, bali baraka za Bwana zitakwenda kuachilia ushindi, bali baraka za Bwana zitakwenda kuachilia ufungulivu, bali baraka za Bwana
Zitakwenda kuachilia furaha siku ya leo. Bible inasema na miaka 14 wakati imefika,
hawa wafalme wa Sodoma na Gomora na falme zingine tatu wakasimama wapigane na huyu mfalme Kedorlaoma. Wakati walisimama wapigane, Bible inasema ya kwamba huyu mfalme Kedorlaoma akawapiga, na wakati aliwapiga hawa wafalme wote watano wakakimbia. Na wakati walikimbia, Biblia inasema ya kwamba huyo mfalme Kedorlaoma akachukua mali yote ya Sodoma, na umoja ambaye alikuwa Lutu akamchukua mateka.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama vitu vyako vimechukuliwa mateka,
haijalishi kwamba furaha yako imeenda, haijalishi kwamba finance yako imezoroteka, haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Mtu mmoja akatoka akaenda kuambia Ibrahimu. Bible inasema Abrahamu alikuwa anakaa chini ya mti, akamwambia una habari, kuko vita huko na ndugu yako, mtoto wa kaka yako Lutu ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Vita si vyako bali vita ni vya Bwana. Usiogope vita, Bwana atakwenda kupigania. Usiogope mateso, Bwana atakwenda kupigania. Siku ya leo Bwana atakupigania.
Kitu kenye Abrahamu alifanya, Biblia inasema akagawa silaha kwa vijana wa nyumba yake, na hao vijana walikuwa 318. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu alikuwa anatembea na baraka za Mungu, Bwana akafanya apige hawa wafalme na wafalme wakakimbia. Na huyu Ibrahimu akarudisha mali yote ya Sodoma na Lutu akamrudisha. Vyote vinasimama mbele zako kwa baraka za Mungu, unaenda kuwa mshindi. Vyote ambavyo vinakuteteza, magonjwa yote, ukame wote, umaskini wote, baraka za Mungu zinaenda achilia ushindi. Baraka za Mungu zinaenda achilia ushindi. Madhabahu ya familia, watate wanakufuata, hizi baraka zinaenda achilia ushindi. Watakimbia, watakimbia. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia ngapi? Watakimbia kwa njia ngapi? Watakimbia kwa njia ngapi? Tunakimbiza, tunakimbiza mapepo zote, wakimbie. Sema wanakimbia, sema wanakimbia.
Wanakimbia.
Kama ni umaskini, tunakimbiza umaskini kwa njia saba. Niko hapa, sijua wale watakimbia huko, sijua wale watakimbia huko, umoja huko, umoja huko, umoja huko, umoja huko.
Kila mtu atatafuta njia yake kwa jina la Yesu.
Bwana akampatia Ibrahimu ushindi, kwa maana alikuwa anaishi chini ya baraka yake na mbingu zilikuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu hapana kuogopa. Mtoto wa Mungu hapana kuogopa. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni mtu wa vita, ndiye anapiganiaka watoto wake.
Usiogope, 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 usiogope. Kuna baraka ya Bwana, Bwana tembea.
Hapana kuogopa, hapana kuogopa. Kuna baraka ya Bwana, Bwana tembea. Kuna baraka ya Bwana, Bwana tembea. Kuna baraka ya Bwana tembea. Kuna baraka ya Bwana, Bwana tembea, katika jina la Yesu.
Kitabu cha Yeremia 1:19 Biblia inasema, nani anajua kwa kichwa? Watapigana nami lakini hawatakushinda, kwa maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe na nitakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Kina nani watapigana na wewe? Magonjwa, umaskini, oh, maadui watapigana na wewe. Vita lazima vikuje, lakini hazitakushinda. Vita vitakushinda, magonjwa itakushinda, kulia kutakushinda, machozi itakushinda, kusononeka kutakushinda. Bwana anasema mimi nitapigana kwa nafasi yako. Bwana atapigana kwa nafasi yako asubuhi ya leo. Bwana atapigana kwa nafasi yako asubuhi ya leo. Bwana atapigana kwa nafasi yako. Bwana atapigana na vita vyako. Bwana atapigana vita vyako. Bwana atapigana vita vyako. Bwana atapigana vita vyako. Bwana atapigana vita vyako. Nitapigana kwa nafasi yako, asema Bwana wa majeshi. Ninanena Bwana pigana matatizo yako. Ninanena Bwana pigana matatizo yako. Matatizo yako ya boma yako, matatizo yako ya afya, matatizo ya kupata mtoto, Bwana pigane nayo. Matatizo ya kazi, matatizo ya finance, baraka za Bwana, baraka za Bwana zikapigane nawe. Baraka za Bwana, hizi baraka zikapigane kila mmoja. Matatizo ya magonjwa, Bwana pigane na wewe. Matatizo ya kukabwa, dosie ku Bwana anapigana na wewe. Tunatabiri eligibility, tunatabiri profiling, tunatabiri milango ifunguke, flight ifunguke. Baada ya maombi watoto waanze kucheka. Baada ya maombi, baada ya maombi wakutafute, baada ya maombi wakutafute, baada ya maombi wakutafute, baada ya maombi simu ikalie, simu ikalie, simu ikalie, simu ya habari njema, simu ya kuinuliwa, simu ya kicheko, simu ya kicheko. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Utafikiria kama ni maono, lakini itakuwa ni reality. Hey! Oh! Hiyo ndoto ambayo unaota ikavae mwili, ndoto ambayo inaota ikavae mwili. Kuna wenye wanaota wako Ulaya, tunaachilia ndoto ikavae mwili. Kwenye wanaota wako na pesa, tunaachilia ndoto ikavae mwili. Kuna wenye wanaota wanabeba mtoto, tunaachilia ndoto ikavae mwili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana. Re, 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 re. Kuna nyimbo moja ya mhubiri wa Marekani anaitwa T.D. Jakes. It's already done. It's already done.
Nani anasikia maana yake?
It's already.
Imeshatendeka.
It's already done. It's already done. Imeshatendeka. Imeshatendeka. Hakuna kilio, hakuna mateso, hakuna kukimbia. It's already done. Bwana atatenda juu ya maisha yako. Bwana atakwenda kutenda. Sema ni yangu.
Kwanza kwa madhabahu tutashuhudia sie wote. Amen. Amen. Kitu cha kwanza, ushindi. Mbingu ikikuwa wazi, inaachilia baraka zake, unakuwa ushindi. Ushindi juu ya wachawi, ushindi juu ya warozi, ushindi juu ya wankoo, wanti wa ukoo ambao wanakusikilia wivu. Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunamaliza. Jambo la pili, baraka ya Bwana, mbingu ikuwa wazi,
Inaachilia kitu inaitwa status ya milele. Nilishindwa ku status, hali ya milele. Hali ya milele. Baraka inaachiliaka hali ya milele. Unajua hali ya milele? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome. Tusome hapo ndio mwisho. Mwanzo 13, 14, 15. Tunamalizia hapo. Mwanzo 13, 14, 15.
Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu
Bwana akamwambia Abrahamu
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana na Lutu,
inua sasa macho yako
mwanangu Ibrahimu, inua sasa macho yako
ukatazame kutoka hapo
ukatazame kutoka hapa
upande wa kaskazini
upande wa kaskazini, upande wa kusini na mashariki na magharibi.
na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ionayo
Kisha maana nchi hii, nchi ambayo unaiona, nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Nimesema hali ya milele.
Baada ya Abrahamu kuachana na Lutu, Bible nasema Mungu akaambia Abrahamu, angalia mbele, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia magharibi, angalia mashariki. Nchi hii ambayo unaiona nitakupea na uzao wako hata milele. Baraka ya Bwana ni ya milele. Baraka ya Bwana ni ya milele. Bwana akikupatia pesa, pesa ni yako, haitaribika, haichangamani na chuki, haichangamani na wizi. Bwana akikupatia ni yako. Naachilia vya milele katika maisha yako, naachilia furaha ya milele katika maisha yako, naachilia, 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 naachilia. Bwana akaachilia umilele, Bwana akaachilia umilele. Akikupatia ndoa, ndoa ni ya milele. Akikupatia mchumba, mchumba ni wa milele. Akikupatia biashara, biashara ni ya milele. Akikupatia kazi, kazi ni ya milele. Baraka za Bwana. Bwana akaambia Ibrahimu, nchi hii ambayo unaona itakuwa yako. Na mimi nakwambia Bwana anakwenda kupatia kitu. Bwana anakwenda kupatia kitu. Bwana anakwenda kupatia kitu. Bwana anakwenda kupatia kitu. Hizi baraka zinaachilia jambo katika maisha yako. Hizi baraka zinaachilia jambo katika maisha yako. Pokea hii jambo, pokea hii jambo, pokea hii jambo, pokea mtoto, milango ifunguka. Pokea, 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 pokea. Naachilia profaili, pokea, milango ifunguke, milango ifunguke. Bwana akakupatie pesa, Bwana akakupatie furaha. Huyu Bwana, huyu Bwana, huyu Bwana, leo hii, leo hii, leo hii milango yako inafunguka. Leo hii magonjwa yako inapona. Bwana, Bwana, huyu Bwana anaenda kupatia kitu.
Pokea kitu kutoka Bwana katika jina la Yesu. Pokea furaha katika Bwana katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika Bwana katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu katika Bwana katika jina la Yesu. Pokea pesa katika Bwana katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema nchi ambayo unaona nitakupatia wewe na uzao wako itakuwa ya milele. Baraka za Bwana ni baraka ambazo zinadumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupatia kitu, Biblia inasema baraka za Bwana zinatajirisha. Utajiri wake ni wa kudumu, haichangamani na huzuni wowote,
haichangamani na wafumu, haichangamani na dunia hii. Bwana akikufungulia milango, hauko juu ya kulia, hauko juu ya kuteseka, hauko juu ya kuombaomba. Tunaachilia anga iwe wazi juu ya kanisa hii, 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 tunaachilia anga iwe wazi. Hii anga ya Bwana, hii anga ya Bwana, hii anga ya Bwana iwe wazi juu ya maisha yako, iwe wazi juu ya maisha yako, iwe wazi juu ya maisha yako, iwe wazi juu ya maisha yako,
katika jina la Yesu Kristo.